Kwenye mahitaji yetu tuna samaki mkavu aina ya migebuka ametolewa mifupa, tuna mayai manne, unaweza kutumia pia matatu, nyanya iliyosagwa, hoho, karoti, vitunguu maji nimechanganya pamoja na vitunguu vya majani, unaweza kutumia tu vya maji. Tuna chumvi, tuna noodles za maindomie wengine wanaita, tomato paste, tomato ketchup pamoja na mafuta. Kwa kuanza, kitu cha kwanza tutachemsha tambi zetu. Kwa hiyo tutaweka sufuria jikoni na tutachemsha maji yetu mpaka yachemke vizuri. Yakisha chemka tutaweka noodles zetu kama unavyoona nimetumia pakti 5, na katika pakti 5 utachukua pakti 2, utakuta na hizi spices kwenye pakti, utakata pakti 2 na kuchemshia pamoja na noodles zako. Chemsha kama dakika 2 tu, yale maji yakianza tu kuchemkia na pasta unazitoa. Sasa kwenye pani nyingine utaweka mafuta kiasi, kisha utaweka vitunguu maji. Tutapika vitunguu vyetu mpaka viwe vilaini vizuri na fragrant. Ukishapika kama dakika 1 utaweka kitunguu swaumu, alafu utaendelea kupika mchanganyiko wako huo kwa dakika 1 mpaka 2. Hakikisha moto wako sio mkali sana, ni moto wa kawaida kawaida tu, hivi vitu vyako viive vizuri. Kisha hapa tutaweka hoho, alafu na carrots. Tutazipika na zenyewe mpaka ziwe laini kiasi. Na sasa tutaweka samaki. Tutapika pamoja na viungo vyetu vingine kiasi dakika 3. Kisha tutaweka tomato paste kijiko kimoja na tutaendelea kupika pamoja na samaki na viungo vingine ili tomato paste yetu iivie vizuri na vitu vyote. Sasa tomato paste yetu imeshaiva na vitu vingine, tutaongeza nyanya, alafu tutaweka na chumvi na tutakoroga vizuri. Tuache mchanganyiko wetu mpaka uivie na nyanya vizuri kabisa. Ikiiva vizuri kama unavyoona hapa, tutaongeza tomato ketchup kijiko kimoja, tutakoroga vizuri. Na hapa unaona vitu vyote vimeivia kwa pamoja, viko vizuri na vinavutia. Utachukua mayai yetu yale manne, tutayapiga vizuri kama hivi unavyoona. Alafu tutamimina kwenye ule mchanganyiko wetu. Hizi noodles ni tamu sana na ni rahisi kuandaa kama ambavyo unaona, kwa mahitaji kidogo tu ulionayo na yanayopatikana kwa uharaka. Utachanganya mayai yako pamoja na vitu vyote kama unavyoona mimi nafanya, huku yanaendelea yakikauka, unakoroga huku yanaendelea yakikauka kama hivi. Kama unavyoona hapa mayai yetu yamekuwa yamekauka vizuri pamoja na mboga mboga zetu nyingine. Sasa hapa tutaendelea kwa kuweka noodles zetu ambazo tayari tulishazichuja. Tachanganya vizuri, hakikisha sasa hapa umezima jiko lako kabisa. Tunachanganya tu pamoja na vitu vingine vyote pamoja na noodles zetu. Unaona zinavyopendeza, zinavutia, lakini pia ni tamu sana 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 na kuhakikishia, na unaona pia ni rahisi sana kuandaa, ni mlo unaoandaa kwa haraka na unashibisha na utaenjoy kuandaa. Mpaka hapa ipo tayari, tutasevu ili mgeni wetu naye ajaribu aenjoy Tumesave pamoja na mayonnaise, lakini sio lazima kama haupendelei mayonnaise. Natumaini nawe utakuwa umefurahia leo na umefurahia sana recipe hii na utajaribu na kufurahia. Asante.